Bana, unakumbuka vizuri kabisa 2018 mwezi wa 4 pale Ali Kiba pamoja na Bi Amina mrembo kabisa kutoka Kenya walifunga ndoa, na ilikuwa ni moja kati ya ndoa ambazo ziliongelewa sana hapa Tanzania, na kila mmoja alimsifia huyu mwanamke kutokana na muonekano wake jinsi alivyo mzuri, lakini pia namna ambavyo alikuwa ni mtulivu. Na sifa mojawapo ya Amina, alikuwa ni mwanamke msomi sana. Sasa Ali Kiba na Bi Amina hakufanikiwa kudumu muda mrefu katika ndoa, licha ya Ali Kiba pamoja na Bi Amina kuishi katika ndoa zaidi ya miaka miwili. Ilikuwa 2019 pale 2021 na kuanzia 22 pale hadi 23 mwanzoni, inasemekana kwamba Bi Amina pamoja na Ali Kiba waliachana kabisa, na Bi Amina alishindwa kabisa kuendelea na Ali Kiba kutokana na maisha ambayo Bi Amina alikutana nayo, maisha ya ndoa ambayo alikutana nayo alipoingia Tanzania hapa, akakuta pale kwa Ali Kiba pale familia nzima ipo pale nyumbani na vitu kama hivyo, na hayo ni maisha ambayo Bi Amina alikuwa hajazoea kabisa kuishi na familia kubwa na vitu kama hivyo. Sasa Bi Amina akasema hapana, siwezi kuendelea kuishi na Ali Kiba, na Ali Kiba na Bi Amina wakaendelea na maisha yao ya kawaida. Ali Kiba akapata mpenzi mwingine, lakini pia Bi Amina akaendelea kuishi huko Mombasa. Hatujajua hadi sasa hivi kama ana mpenzi mpya au vipi. Sasa kuna jambo jipya ambalo Bi Amina ameweza kuandika leo hii, na hii ni baada ya muda mrefu sana. Bi Amina amekuwa ni mtu ambaye si mtu ambaye anatumia sana Instagram wala Snapchat, hivyo inakuwa ni ngumu sana kusikia neno lolote kuhusiana na Bi Amina. Lakini leo hii ameshindwa kabisa kuvumilia maneno haya ambayo yanaendelea, na inasemekana kwamba kuna mtu ambaye amefanyiwa interview. Sasa hatujajua kama ni Ali Kiba au vipi, lakini kuna mtu ambaye amefanyiwa interview hivi karibuni na alikuwa anaulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na Bi Amina, na huyo mtu akaanza kuyajibu. Sasa moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Bi Amina leo hii ameandika, sitaki kuongelewa kwenye interview na mtu yoyote yule, na pale ambapo unaulizwa kuhusiana na Bi Amina au unaulizwa kuhusiana na mimi, naomba uzibe mdomo wako na usiongee chochote kuhusiana na mimi. Haya ni maneno ambayo Bi Amina ameandika, na unajua Bi Amina ameandika maneno haya, ni wazi kabisa kwamba amekerwa na hayo maneno ambayo hadi sasa hivi yanasambaa mtandaoni kuhusiana na hiyo interview, japokuwa bado hatujajua hiyo interview ilikuwa ni interview ya nani, na tunaendelea kuchunguza. Basi moja kwa moja nitakuletea hapa kukujuza zaidi kuhusiana na hii hapa interview ambayo Bi Amina anaiongelea hapa. Huyo mtu aliyemwongelea Bi Amina ni nani? E bana, lakini kwa sasa hivi ukiangalia baada tu ya kuachana na Ali Kiba, kuna picha mbalimbali ambazo wameziposti, na ukiziangalia hapa utaona namna ambavyo sasa hivi Bi Amina anazidi kupendeza. Maisha ya usingo ni kama yamempendeza zaidi ukilinganisha na maisha ya ndoa ya Bi Amina. Kipindi kile ni kama alikuwa hana raha na vitu kama hivyo. Basi hapo chini andika comment yako mtangazaji. Naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.